Kaunti ya Tana River imeadhimisha siku ya vyama vya ushirika ulimwenguni katika hafla iliyofanyika kwenye uga wa michezo wa Hola mnamo tarehe 6 mwezi huu wa Julai. Hafla hiyo imekutanisha vyama mbalimbali vya ushirika kaunti hiyo kuonyesha bidhaa na hatua walizopiga. Afisa mkuu wa idara ya kilimo kaunti hiyo Faith Buya na mkurugenzi katika ofisi ya ukuaji wa vyama vya ushirika Amina Gobu, katika kauli zao wametaja umuhimu wa makundi mbalimbali ya kiuchumi kaunti hiyo kujiunga kwenye vyama vya ushirika.
Siku ya Kimataifa ya Ushirika ni fursa nzuri ya kusisitiza kwamba mashirika yetu yanajenga maisha bora kwa watu wote. Vyama vya ushirika vinaweka ajira za heshima, kudumisha usawa wa kijinsia na kukuza uvumbuzi, hasa kwa ushirikiano wa vizazi vipya. Kwa hisia za ndani za uwajibikaji wa kijamii, vyama vya ushirika vinaweka watu na mazingira kama kipaumbele na kuunda hali bora kwa wazalishaji na watumiaji. Vinatoa elimu, huduma na kusimamia rasilimali za asili, binadamu na fedha za kila jamii kwa ajili ya manufaa ya wote. Njia hii ya kupanga mahusiano ya kijamii na kiuchumi ina historia ya miaka 200 na leo ni njia moja kwa moja kuelekea mustakabali endelevu katika masuala ya kijamii, kiuchumi na kimazingira.
Cooperatives, with their unique values and principles, stand as beacons of hope, fostering economic growth, social inclusion, and sustainable development. It is therefore an opportunity for us to renew our commitment to supporting and strengthening the cooperative movement. By working together, we can address global challenges, build resilient economies, and ensure a brighter future for generations to come. As we embark on this day's activities, let us celebrate the achievements of the past, embrace the opportunities of the present, and look forward to a future where cooperatives continue to thrive and make a positive difference in our county, Tana River County.
Baadhi ya viongozi wa vyama hivyo waliozungumza na wanahabari wameelezea manufaa waliopata tangia kujiunga katika vyama hivyo, japo changamoto kuwepo.
Tulipoanza ilikuwa ni tunauza maziwa chini ya barabara, ilikuwa hatuna mahali ya kuuzia maziwa, bidhaa yetu haina soko. Ndipo tukakuja kwa county government kwa tusaidia na mahali ya kuuza maziwa. County Government of Tana River walitujengea nyumba, mahali ya kuuzia maziwa, wakatupatia na machines tofauti tofauti. Tuko na machine ya kuchemsha maziwa na tuko na machine ya kucool hizo maziwa, then tuko na ATM machine ya kuuzia maziwa. Changamoto yetu kubwa ni transport. Ng'ombe zetu ziko huko mashinani. Sasa kutoa maziwa huko mashinani hadi mahali pa soko imekuwa ni changamoto kwetu. Saa hii tunatumia public transport kama matatu ama probox, na saa zingine tunatumia pikipiki. Transport imekuwa changamoto kwa sababu maziwa ni chakula, ni kitu yenye inaharibika haraka.
Naomba kama ingewezekana serikali hiyo collecting center ihamishwe ipelekwe njia ile ya Malindi. Kuna mahala inaitwa Vibao Viwili, hapo ndio maziwa inakusanywa. Hapo wangetupelekea at least na sisi tungekuwa na nafuu na maziwa itapatikana kwa wakati wake.
Mimi kama committee na ni treasurer, changamoto ambayo niko nayo ni kuwa members wamejiregister kwa wingi. Tuko na karibu 1600 members. Challenge ambayo tuko nayo ni kwamba watu hawana tabia ya kuwekeza pesa, kuweka shares. Ni wachache tu so far wamejaribu kuweka shares katika cooperative zetu. Kwa saizi tunajitayarisha kwa msimu wa mwezi wa 8. Changamoto ambayo tuko nayo saizi katika land preparation, hatuna matinga. Maana hiyo ndio hufanya tunapanda mpaka off season, na off season mahindi haitoki vizuri, ama mchele pia off season haipelekani. Tunapenda sana season ya mwezi wa 8 kwa sababu ndio mahindi ina adapt ama mchele ina adapt, kila kitu cha Tana River inapenda joto.
Wakati huo huo, vyama hivyo vimehimizwa kuwa na teuzi thabiti za viongozi wake ili kuvikuza na kuviendeleza.
Tumewasihi tu murekebishe jambo moja, murekebishe mambo ya uongozi. Mkiweka uongozi vizuri kwa cooperative, nafikiri cooperative zetu zote zitaendelea. Lakini ni lazima tuhakikishe tunachagua watu ambao wanaweza endeleza cooperative zetu. Bila hivyo tutasherekea kila mwaka, kila mwezi na kila siku tutawatrain, lakini kama hatutarekebishana katika mambo ya uongozi, cooperative zetu za Tana River zitaenda chini.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.